Bado hali ya sintofahamu inaendelea katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Kijitonyama juu ya sakata la mchungaji Eliona Kimaro ambaye amepewa likizo ya siku 60. AyoTV tumefika hapa pengine kuzungumza na baadhi ya waumini kutueleza utofauti wa ibada ya leo na ibada ambazo zimepita zilizoendeshwa na mchungaji Kimaro, huku ikielezwa semina kama moja ya chimbuko la vuguvugu ndani ya kanisa hili.
Ibada ya kusema kweli ilikuwa imepoa, yaani ilikuwa imepoa, sio kama siku za nyuma. Ibada ya kwanza inakuwaga na watu wengi mno, yaani ukichelewa lazima ukae nje, lakini leo mpaka saa 2 ukitaka kuingia ndani kuna space unakaa. Nadhani ni hilo tukio la wiki iliyopita la kusimamishwa, kupewa likizo mchungaji.
Ni kwamba watu wanakuja kanisani kwa ajili ya mchungaji Kimaro ama kuna watu wanafuata ibada?
Watu wanafuata neno na sidhani kama wanakuja kwa ajili ya mchungaji Kimaro, kwa sababu hili kanisa ninavyo, kwa experience yangu, huwa linajaa, linakuwa na ibada zina watu hata kama mchungaji Kimaro asipokuwepo, kwa sababu yeye hata hivyo ahubiri kila siku, kila siku huwa anasimamishaga watu wengine wanahubiri. Lakini hii imekuwa tofauti, pengine kwa sababu wamemsimamisha ghafla, alafu walikuwa wameshaanza semina. Yaani ndio hicho ambacho watu nadhani. Mpaka sasa hivi mimi najiuliza ni kitu gani alichokifanya labda kikamsimamisha. Kusema kweli mimi binafsi nafuatilia hizo semina, hizo morning glory na evening, na Ijumaa lazima nije kwenye Friday prayer. Jumatatu niliangalia online. Jumanne sikufanikiwa, ndo nadhani siku waliomsimamisha. Ila nilikuwa nimejipanga kuja jioni. Sasa kwa Jumatatu nilivyosikiza mahubiri ya Jumatatu sijajua kitu gani hasa kilichofanya mpaka akasimamishwa kwa ile semina. Ila mimi binafsi nimesikitishwa kitendo cha kukatisha ile semina, kumsimamisha wakati ameanza ile semina. Kwa sababu kwanza ujue hizo semina wanahudhuria watu hata washarika mbalimbali. Sio lazima tu Kijitonyama na makanisa mengine pia.
Mimi ninaitwa Dr. Michel. Ni mshiriki wa Ifashi na kuja kuomba hapa mara nyingi. Ibada kwa siku ya leo na kuunganisha na maibada ya masiku zingine, tutasema iko tafadhali kidogo, sio kama vile tunakujaka hapa. Kwangu mimi naona sawa kunapungukiwa kitu kidogo kupitia mbele. Unaona sawa kuna uwepo moja imetoka, unaingia ibada hausikii ile uwepo ya Mungu kabisa tena vile ilikuwa hapa. Ile kwenye mimi naona tangu hii wiki yote hata ya Ijumaa, ibada hapa Ijumaa unaona kunaingia ibadani unasikia kuna nguvu moja inakalaka huko ndani, lakini unaona sasa kuna toka kitu moja hivi. Hata leo namna hiyo hiyo tu uzito mwena inavaa mwili njoi, lakini ni kanisa, hauwezi kuacha kanisa, unakuja tu unaomba, unashukuru Mungu.